Shirika la ndege Air Tanzania Bombardier oye! Karibu tunapanda sasa hivi. Sisi wabunge wenzangu wamenituma, bahati mbaya tumeshaanza kamati za bunge na tutaanza bunge tarehe 2. Kwa hiyo lakini bado kamati zinaendelea. Kwa hiyo tukaona kutokana na ushirikiano tulio nao, basi mimi kama mwenyekiti nije niwakilishe kuona hili tendo kubwa kabisa ambalo linafanywa katika mkoa wetu. Naombeni kwa kweli tupige vigelegele vingi na makofi mingi. Ukarabati wa uwanja huu kwanza kabisa ni jambo la kimkoa. Kuna vitu ambavyo sisi kama wabunge huwa tunaviainisha na kupeana majukumu ya kuyaongelea. Na mimi ninashukuru kwa sababu jukumu langu ambalo nilikuwa nimelikabidhiwa ni pamoja na kuongelea viwanja vya ndege. Meneja wa zamani anajua, na tunajua kwamba mkoa wetu ni kati ya ndio takuwa makao makuu ya utalii. Kwa hiyo tunajua kwamba sasa kweli tutapokea watalii kwa kiasi kikubwa sana, na uchumi kupitia utalii sasa tutapata kwa kiasi kikubwa sana. Iringa moto! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini kuna mambo ambayo ningeomba utusaidie, tusaidiane, kwa sababu hata sisi ni wabunge na wewe pia ni kiongozi katika mkoa wetu. Tunapofanya ukarabati au ujenzi, wananchi wanaguswa. Fidia ni lazima tushirikiane kwa pamoja, wananchi hao waweze kupata fidia kwa wakati. Kwa sababu najua tulipojenga ile barabara ya Tumaini, wananchi walicheleweshewa sana fidia. Nitambue uwepo wa meneja wa ujenzi Kindole, ilimsumbua sana. Kwa hiyo nina imani upanuzi wa uwanja huu wananchi fidia watalipwa mapema sana, ili na wao pesa watakaoipata waifanyie kazi inayotakiwa. Bongo jamani. Kwa hiyo kwa kweli na mimi nitaendelea kulisemea hata bungeni safari nitalisemea kwamba jamani, tunaomba fidia zilipwe kwa wakati ili wananchi wetu waendelee kuamini serikali yetu iliyoko madarakani, na wanajua kwamba rais wetu ni rais wa wanyonge, hataki watu waonewe. Na kama na wewe sasa hivi unatetea wanyonge, basi tuhakikishe kwamba hawa sio wanyonge, kwa sababu ardhi walikuwa wanaimiliki, lakini tuhakikishe kwamba wanapata fidia kwa wakati unaotakiwa. Iringa moto!